Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani, ikiwa zimebakia siku chache kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, basi ni usajili ambao utakwenda kufanywa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga ama timu ya wananchi. Kwa upande mwingine, kuelekea katika usajili huu, Yanga Sports Club wamefanya kwenda kufanya usajili ambao utazishtua vilabu vingi barani Afrika, kwa sababu nao pia wanahitaji kufanya vizuri kimataifa ili na wao waweze kuimbwa kama Simba Sports Club inavyoimbwa katika nchi ya Tanzania. Sasa kwa upande mwingine tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza vile vilabu vyote ambavyo vitakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Basi ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa sita wanahitajika kupeleka listi ya wachezaji ambao watakwenda kucheza michuano hiyo. Kwa hiyo hii imeifanya klabu ya soka ya Yanga kuingia mapema sokoni kutafuta wachezaji ambao watakwenda kuifikisha Yanga pale ambapo wanataka. Malengo ya Yanga msimu ujao mwaka 2022 2023 ni kuhakikisha kabisa wanatoboa mpaka hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga Sports Club, embu like video hii kisha nenda eneo la komenti kamwage makopa kopa ya njano na kijani kudhihirisha kwamba wewe ni mwananchi halisi. Kisha ukishamwaga makopa kopa, andika komenti zako hapo, unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi? Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa Yanga na mashabiki mamluki wa Yanga. Fanya hivyo utakuwa shabiki kindakindaki, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, basi ngoja tukakutajie orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kuachwa kwa mujibu wa kamati ya usajili ya Yanga ambayo iliweza kukaa na kupitisha majina ya wachezaji hao ambao watakwenda kukatwa ndani ya kikosi cha Yanga mwishoni mwa msimu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumwacha ni golikipa namba 3 Eric Johora. Eric Johora ameshindwa kuonyesha kiwango kile ambacho wananchi wanakitaka. Kwa hiyo wanaamini kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa Eric Johora hajakizi vigezo vya kuifanya Yanga kufika kule ambapo wanataka. Kwa hiyo Eric Johora amepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezaji wa pili ni Paul Godfrey Boxer ambaye kwa upande mwingine mkataba wake unamalizika na taarifa zinadai Geita Gold ndiyo inayowinda sahihi ya Paul Godfrey Boxer na Yanga wamempa mkono wa kwaheri. Mchezaji ambaye Yanga mwingine amemaliza mkataba ni Deus Kaseke, ambapo Singida Stars ama DTB iliyopanda daraja ndiyo inayomtaka. Kwa hiyo kwa upande mwingine Deus Kaseke atakwenda kuachana na Yanga mwishoni mwa msimu. Na mchezaji mwingine ambaye Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo mzawa ni Yusuf Asmani ambaye apate nafasi ya kucheza uwanjani, bila kumsahau Balama Mapinduzi. Yanga wamepanga kuwatoa kwa mkopo mwishoni mwa msimu katika dirisha kubwa la usajili. Lakini Yanga wachezaji wa kigeni ambao watakwenda kutemana nao mwishoni mwa msimu, mchezaji wa kwanza ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ni Chico Ushindi wa Kubanza ambaye alijiunga na Yanga kwa mkopo akitokea TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo mchezaji huyu ameshindwa kuwashawishi mabosi wa Yanga na Yanga wamempa mkono wa kwaheri, atakwenda kuachana na Yanga mwishoni mwa msimu. Mchezaji mwingine wa kigeni ambaye Yanga watakwenda kumwacha ni Heritier Ebeneza Makambo. Heritier Ebeneza Makambo hapati muda mwingi wa kucheza uwanjani, kwa hiyo yeye mwenyewe ameweza kuomba kuondoka na vilabu vya DTB, Singida Stars pamoja na AS Vita vinahitaji sana sahihi ya Heritier Ebeneza Makambo. Kwa hiyo mwishoni mwa msimu Makambo atakwenda kutemana na kikosi cha Yanga Sports Club. Hata ukiangalia tokea amejiunga na Yanga dirisha kubwa mpaka sasa, watu wengi hawakutegemea kile ambacho anakifanya na wamekuwa mashabiki wa Mayele kuliko Makambo, lakini kipindi cha usajili Yanga walivutiwa sana na Makambo kuliko Mayele. Lakini mchezaji mwingine wa kigeni ambaye tayari Yanga ameshatemana naye ni Sadio Ntibazonkiza ambaye amemaliza mkataba, bila kumsahau mchezaji ambaye Yanga watakwenda kumuuza, kuna taarifa zinadai ni Jesus Ducapel Moloko, ambako kwa upande mwingine Yanga wamepanga kumuuza winga huyu ili wapate mchezaji mwingine ambaye atakuwa na vigezo vikali zaidi ya Jesus Moloko. Lakini mchezaji ambaye mpaka sasa ameibua utata Jangwani ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ameuambia uongozi wa Yanga umuongezee mshahara. Iwapo akishindwa kumuongezea mshahara, basi atajiunga na klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco ambayo imempa ofa kubwa ya kumlipa mshahara mkubwa pamoja na kumpa hela nyingi ya usajili. Kwa hiyo kwa sasa 50% za kubaki Mayele ndani ya kikosi cha Yanga na 50% za kuondoka. Lakini Yanga vile vile wamepanga kumuuza Faisali Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo taarifa zinadai mchezaji huyu kwa sasa ameomba anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo Faisali kipenzi cha wanajangwani, ndio hivyo msimu huu taarifa zinadai huenda Yanga wakamuuza kwa sababu ni mchezaji Mtanzania mzawa, naye pia anahitaji kwenda kucheza soka la kimataifa. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao mwishoni mwa msimu watakwenda kuondoka. Sasa mara baada ya orodha hiyo kutoka katika kamati ya usajili, basi kwa upande mwingine kamati imeweza kutangaza majina ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa na wengine tayari wameshasajiliwa, wengine wamepewa mikataba ya awali. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga imekamilisha saini yake ni Mustafa Kiza. Mustafa Kiza huyu ni fullback namba 3 anayecheza katika klabu ya KCCA Kampala City iliyopo Uganda. Mustafa Kiza anakwenda kucheza katika fullback namba 3. Ukiangalia Yanga kwa sasa wana changamoto sana ya kumforce Kibwana Shomari kucheza ubavu wa kushoto. Kwa hiyo Mustafa Kiza, Yanga wanaamini atakwenda kuwa mchezaji ambaye atadumu katika ubavu wa kushoto, kwa sababu Yanga ukiangalia Kibwana katika kupiga cross si mzuri, lakini kwenye kukaba yuko fiti. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kupata mchezaji ambaye atakuwa ni strong na imara, ambaye ataisaidia Yanga kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa. Huyo ni Mustafa Kiza ambaye pia alisha kucheza soka la kulipwa la nchini Marekani MLS. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa anahusishwa kusajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa pili ambaye Yanga Sports Club imekamilisha usajili wake ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso. Mchezaji huyu anacheza ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, na taarifa zinadai kwamba mchezaji Yacouba Songne ndiye aliyehusika kumshawishi mchezaji Stephane Aziz Ki kujiunga na miamba hii ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, ameweza kuposti picha zikimuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa na mtendaji mkuu katika masuala ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, Engineer Hersi. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ikimaanisha kwamba Stephane Aziz Ki na Yanga ni ball ball. Kwa hiyo kwa upande mwingine taarifa hiyo ni Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa pili wa kimataifa ambaye amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa zinadai kwamba uongozi wa Yanga upo katika mazungumzo na hatua za mwisho kuweza kukamilisha sajili ya Tuisila Kisinda kwenda kurithi nafasi ya Jesus Ducapel Moloko. Kwa hiyo kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba mchezaji huyo haridhishwi na maisha katika klabu ya soka ya RS Berkane. Ameuomba uongozi umrudishe katika klabu yake ya zamani ya Yanga Sports Club, na Yanga wamelikubali hilo kwa sababu wanaamini kuondoka kwa mchezaji Tuisila Kisinda ilikuwa ni kwa sababu ya mambo ya fedha. Aliahidiwa fedha nyingi na RS Berkane, lakini kule hapati nafasi ya kucheza, ndio maana ameomba kurudi katika uongozi wa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na Tuisila Kisinda, mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Yanga Sports Club ni Super Bernard Morrison. Mtukutu huyu tunaona kocha Mohamed Nasreddine Nabi ndiye aliyependekeza dili na akiamini kwamba Morrison ni mchezaji ambaye ana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Morrison ni mchezaji ambaye atakupa goli akiwa uwanjani ama atakupa penati kwa ujanja ujanja wake ule, kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani anakuwa na madhara kweli kweli. Kwa hiyo kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nabi, mara baada ya Morrison kufukuzwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, akaamua kufanya naye mazungumzo na Yanga wakaweza kukamilisha saini ya mchezaji Bernard Morrison, winga mshambuliaji raia wa Ghana. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji mwingine ambaye Yanga Sports Club imekamilisha usajili wake ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia, Lazarus Kambole. Lazarus Kambole ni mshambuliaji ambaye amepita katika klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini na amedumu kwa takriban misimu mitatu. Mchezaji huyu tunaona Kaizer Chiefs walitangaza kuachana naye, na mara baada ya Kaizer kuachana naye Yanga Sports Club wameweza kumsajili, na kwa upande mwingine amepewa kandarasi ya kuitumikia Yanga miaka miwili. Ana uzoefu na mashindano ya kimataifa, bila kumsahau Lazarus Kambole kutokea Zambia ameshakudumu katika vilabu kama Zanaco, Zesco. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Ana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo huyo ni Lazarus Kambole ambaye pia amekamilisha usajili na kikosi cha Yanga. Mchezaji mzawa ambaye Yanga amefanya naye mazungumzo ni mchezaji George Mpole. Striker huyu ndiye kinara katika orodha ya wafungaji na tunaona Yanga Sports Club wanaamini George Mpole atakwenda kuisaidia Yanga kunako michuano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ana uzoefu na ligi kuu na atakuwa msaada mzuri sana licha ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Lazarus Kambole kusajiliwa. Kwa hiyo George Mpole yupo katika mazungumzo na Yanga Sports Club, lolote lile linaweza kutokea. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwasajili na orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwatema. Nenda eneo la comment ka comment katika orodha ya wachezaji wanaotemwa, je, ni nani aondoke, ni nani asiondoke? Na katika wanaosajiliwa ni usajili upi umeweza kukuvutia sana? Nenda eneo la comment ka comment mdau. Bye bye.